La Wawi Ahmed Juma Ngwali ajisalimisha kwa ndugu Humphrey Polepole kuingia CCM mchana huu katika eneo hili.
Jamani, mmenishangaza sana. Tangu nimekuja Zanzibar sijapata mapokezi haya. Maendeleo oye! Maendeleo oye! Ng'ara, maendeleo ng'ara! Sasa unajua nimetoka kwenye kituo cha afya Mbuzini, Mbuzini hapo kwa ndugu zenu, na nilipokuwa pale nikapata habari ya kwamba mbunge amefanya kazi kubwa ya kusaidia ujenzi wa kituo cha afya. Nikauliza, mbunge anatoka chama gani? Nikaambiwa mbunge, bahati mbaya anatoka chama cha Bwana Madevu. Nikasema najua kule kwa Madevu washavurugana, lakini kwa sababu mbunge anafanya kazi nzuri, nikatamani sana tungekuwa na mbunge kama huyu anafanya kazi nzuri, kwa sababu maendeleo hayana chama na wote mnafahamu. Nafika hapa nakuta mbunge ananipokea. Ndugu yangu, hebu mpatie mic kwanza.
Salamu alaikum. Habari zenu? Mheshimiwa Polepole, nakushukuru. Kwanza nilikuwa leo nasafiri naelekea katika majukumu ya kawaida ya kamati za Bunge. Nikiwa njiani nikapata taarifa kama huko unakagua miradi ya maendeleo katika jimbo la Wawi. Nikasema nitampata wapi huyu? Kwa sababu hata katika ratiba yako nilipooneshwa nikaona kwamba unakuja Ziwani, na Ziwani ndio sehemu ambayo mimi mwenyewe nilianza siasa. Kwa hivyo nikajenga vituo cha afya, nikaambiwa nakwenda kukagua, nikafurahi sana kwamba lengo la CCM, lengo la kila mtu ni kusaidia watu, sio lengo la kusaidia kujisaidia matumbo yetu. Na nikasikia unakagua sehemu mbalimbali katika jimbo la Ziwani ambapo vitu hivyo vingi katika vitu hivyo niliviasisi mimi mwenyewe. Kwa hivyo Mheshimiwa Polepole, kwa niaba ya wananchi wa Ziwani, lakini kwa niaba ya mimi mwenyewe leo tarehe 2 mwezi wa 3, kwa kitendo cha kiungwana ambacho CCM mnafanya, basi naamua kujivua ubunge na kujivua vyeo vyangu vyote vya chama na kuacha kiinua mgongo, kuacha marupurupu, kuacha posho za vikao kwa ajili ya wananchi wetu hawa ambao
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.